Stadium, New Amaan Complex. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, nazungumza na meneja habari na mawasiliano Ally Kamwe mwenye pointi zake 6, magoli 7 na mechi zako 2. Habari.
Raha. Wallahi leo nimesikia raha sana. Goli la jioni tamu. Goli la jioni tamu. Linakusisimua, linapita kwenye mirija kabisa, mizizi kabisa huku. Inakwenda kwenye mshipa wa damu, inafanya mapigo ya moyo yanakwenda namna hii. Goli la jioni tamu sana. Kumbuka Paso Kabombe anasema jioni.
Jioni. Anasema anayefurahi mwisho.
La jioni. Yaani la jioni Afrika la mwisho. Si tamu sana. Wallahi ninavyojisikia.
Anasema anayefurahi mwisho ndo anafurahi zaidi.
Mimi kila mwana Yanga anajisikia hivyo. Utamu wa goli la jioni bwana. Yaani unaitengeneza, unalipika, unaliandaa. Alafu kama kwa mbishi mbishi hivi. Una nini? Alivyoingia tu Maxi Mpia Nzengeli. Nikajua tu zile triangle zitakuja zile.
Utakuja zile tak tak tak.
Nilijua tu Ta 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 like training. Basi umeona basi. Akapiga pap. Yule Msudani mmoja yule akampitia Max, lakini mpira ukawa umekwenda. Basi Mzize akaiweka kwenye kipimo kibabai kama mshale. Uso kwa uso na goalkeeper akaambia, wewe mimi nikicheza kwenye mstari ni beki. Nikishavuka hapa mimi ni mtu wa kushambulia. Kama anapiga huko akakajuu kidogo. Bwana goli tamu lile.
Ali, ubishi wa Jamus ulikuwa wapi? Tunataka kipindi cha kwanza wakiwa wanazuia.
Unajua kimsingi hii ni mechi ya kimataifa. Kwa timu ya Tanzania na timu ya Sudan. Mechi ya kimataifa na tuwapongeze sana Jamus. Tactically walikuwa na plani nzuri ya kujilinda, lakini pia wachezaji wao walikuwa na nidhamu kubwa ya kufuata maelekezo ya benchi la ufundi kwenye kujilinda. Wakawa wanacheza kwenye counter attack, wakawa wanajaribu kutugia madhara, lakini muda mwingi walikuwa wako very very compact, hawakutikisika. Yaani walikuwa wamekaa nyuma hawatiki. Na unaona watu wenyewe walivyo hao. Unaweza kufikiri tunacheza basketball. Kwa hiyo Nkana alivyoingia akajikuta mtu mmoja yupo namna hii. Kila kitaka kupita na tulia, unaelewa Kwa hiyo walikuwa compact sana na tunawapongeza Jamus kwa ushindani waliotupa, lakini bahati mbaya kwao hii safari inaelekea finali. Ndio bahati mbaya ya Jamus. Hii safari inaelekea wapi?
Finali.
Wamepita mbele, wamecheza vizuri, wamekutana na timu nyingine Jamus wangeweza kupata sare au wangeweza kushinda. Lakini kwa sababu hii safari inakwenda finali na huu wembe unachinja kila anayekuja mbele, wamechinjwa na wao, afu damu yao ya moto moto mpaka saizi.
Ali, kumekuwa na ubishani. Fullback yetu wa kulia ilifunga goli mechi iliyopita.
Moja.
Fullback yetu wa kushoto leo imefunga tena. Wakabishana watu hawa wakasema nani amefunga goli bora?
Mimi nafikiri tuwaachie sasa mashabiki wanachama wa Yanga ambao mnafuatilia Yanga TV, mpo kwenye social media zetu Instagram, Twitter, nyie mkatugee jibu. Na mimi bwana nataka nitoe zawadi. Tatoa zawadi ya shilingi 100,000 kati ya Kibwana na Kibabage, 100,000.
Ndio.
Aliyefunga goli bora itakalopigiwa kura nyingi. Yaani tutaweka hii clip Instagram, alafu tutapiga kura. Atakayepata kura nyingi zaidi tampa zawadi ya shilingi 100,000, kwamba wananchi wamesema wewe tunaweza utata. Wewe goli lako ndo kali.
Ndio. Goli
Sababu Kibwana anasema laki kama Messi, Kibabage anasema laki ni kali movement na goli la ushindi. Kwa hiyo sasa nataka wanachama watuamulie.
Ali, wananchi una lolote la kuambia? Umewaita, umeandika katika mitandao ya kijamii wamekuja.
Tunaendelea kuwapongeza mashabiki wa Young Africans wanaokuja viwanjani. Tuwaambie kabisa huu sio mwisho. Tuwe pamoja mpaka kwenye kilele cha Siku za Mapinduzi kuhakikisha tunanyakua ubingwa pamoja.
Zanzibar tupo sana.
Zanzibar ni ya wananchi. Na wananchi ndiyo sisi, na insha Allah tutakwenda kuchukua uchampioni hapa.
Kila la kheri ndugu yangu.
Asante.
Mimi ni Alwatan Abdulaziz, nyuma ya microphone na nyuma ya kamera ni William Hezron, na hapa ni Amaan Complex New.